Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Sasa ustadh, sasa hivi labda wewe tujue mwanzo unaelekea sehemu gani na kuna nini huko unakoelekea?
Naam ndugu yangu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sasa hivi tuko ndani ya mji wa Mombasa. Hapa tuko katikati kabisa mji wa Mombasa, ikiwa tumeshika barabara ya kuelekea Chuda, na hapa tunaelekea Chuda katika mji wa Mombasa.
Naam. Kwa hiyo sasa hivi kusema unaelekea Chuda.
Ndio kabisa, tunaelekea Chuda.
Na kinachokupeleka Chuda ni nini sasa hivi?
Alhamdulillah, nafikiri mnafahamu wale ambao kwamba nafuatilia channel yangu ya Abu Hasanat Online TV kwamba sisi shughuli yetu, kazi yetu kubwa tunashughulikia matatizo na magonjwa mbalimbali yanayofungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani.
Naam.
Sasa hivi tunaelekea Chuda kwa sababu tumepigiwa simu huko, kuna ndugu yetu katika Uislamu ambaye sasa hivi yuko katika hali ngumu, ameshikika na masala ya mas na masala ya mashaitani. Tunaenda kumuona na tuone jinsi gani atasaidika insha Allah taala. Naam,
Okay. Na labda kiufahamu, labda kiufupi tu utuelezee pengine amekugusia kinachomsibu hasa ni kitu gani?
ndio. Kwa uchache kwamba kilichomsibu ni kwamba yule bana ameanguka na anakoroma pale chini, anatoa mapovu, haongei kitu. Kwa hiyo wakaangalia masala ya hospitali, lakini wanaona kwamba hakuna kitu, ndio wakamtafuta Abu Hasanat na ndugu yake Arafat Abdullah kutoka katika ofisi yao ya Kauthar Arruqyatu Shar'iyya, waende wakashuhudia tatizo kama lile na waone ndugu yao yule atasaidika vipi inshallah.
Sawa. Sasa ustadhi, maswali ni mengi ya kukuuliza, lakini kulingana na muda
Ndio kabisa, ndio.
sawa, ila kuna swali moja la mwisho ambalo napenda kukuuliza.
Naam, bismillah.
Wakati alipokupigia simu huyu ndugu yetu Muislamu akakuelezea kuhusu hili tatizo, na wewe labda pengine umempatia wasia gani kabla pengine hajachukua uamuzi wowote, kabla sisi tufike kule?
Ndio. Jambo la kwanza ambalo
Kwa sababu kabla hujasema wewe yajibu, tukiangalia distance ya Chuda mpaka Likoni ambapo kwamba tuko ni mahali parefu sana, labda kitambo sisi tufike kule, umempatia wasia gani huyu ndugu yetu Muislamu kama first aid ili kwa tufike kule utafanyaje?
kweli ndio, kwa kweli mimi sikumpatia first aid kwa sababu matatizo ya kimashaitani hayana first aid, hayana first aid.
Naam, ndio.
Kosa nilimwambia kwamba tunajitayarisha na tunafika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi nafikiri tunakaribia sehemu hiyo, tunakaribia.
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, atuepushe kila shari, tufike salama kule kwa watu na heri tunaelekea, tukamwone ndugu yetu yule, kisha baada ya hapo inshallah tutajua kipi ambacho kwamba tutakianzia after tushamtazama na tushamuona.
Ndio kabisa, ndio. Naam, shukrani sana kwa sababu hata nafikiri nilipoabiri kwenye tuktuk ama tulipokuwa ndani ya kipando cha feri, nimetanguliza dua Allahumma la sahla illa ma jatahu sahla wa anta tajal hazana idha shita sahla.
Naam. Sahal. Ita sahal.
Kisha nikasema dua Allahumma yassir wala tu'assir, yani Allah tufanyie wepesi wala usitufanyie mazito, bi maana kule tunapoenda tukapate wepesi.
Naam. Kabisa.
Allah tupatie wepesi na ndugu yetu yule asaidike kwa kile ambacho kwamba sisi tumejipanga nacho kutoka katika maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nina imani inshallah taala ndugu yetu yule atainuka, atainuka inshallah.
Kwa sana. Amin.
Naam. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Abu Hasanat Online TV, mkituhitajia kututafuta na kutuhitajia kukutana na sisi, ofisi yetu ni ofisi ya Kauthar Ruqya Shar'iyya. Nambari zetu za simu ni 0786 87 6020, 0786 87 6020. Na ndugu yangu,
Vile vile pia wasiliana nasi.
Arafat Abdullah, labda wakupata na nambari gani?
Naam, vile vile nasi vile vile awasiliane nasi kwa namba ambayo kwamba inaanza kwa 07 13 94 65 69.
Ndio
Naam. Hizo ni namba ambazo kwamba Zipo Kenya Na wenyewe wako Kenya.
Zipo Kenya na wenyewe wako Kenya. Kisha tuna ndugu yetu mwingine anaitwa Abu Shuraim ambaye pia ni miongoni mwa Kauthar Ruqya Sharia.
Naam. Naam.
Sasa hivi tunavyozungumza yuko ndani ya nchi ya Uganda katika jiji kuu la Kampala, Uganda. Kwa hiyo inshallah, kwa wale watu wa Uganda ambao wako kule Uganda na wana matatizo ya masi na mashaitani, wanaweza kuwasiliana na ndugu yetu Abu Shuraim kwa nambari ya simu 0718 53 18 20 kisha 83 51. Kwa hayo machache, Allah atufikie kila kheri na atubariki sote.
Amin.